Mheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Noah Lembrice Saputu, mbunge wa Arumeru Magharibi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Arumeru Magharibi, swali namba 13 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lembrice Saputi Mollel Noah, mbunge wa Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua uwepo wa hospitali kongwe 43 za halmashauri nchini ikiwemo hospitali ya halmashauri ya Olturumet Arusha ambazo zinahitaji ukarabati na upanuzi wa miundombinu ili kuendana na mahitaji ya sasa ya utoaji wa huduma za afya. Serikali imeanza kutekeleza mpango wa ukarabati wa hospitali kongwe 43 nchini ambapo katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali itaomba kutengewa kiasi cha shilingi bilioni 11 kwa ajili ya kuanza ukarabati wa hospitali 21 za halmashauri nchini. Mpango huo utaendelea kutekelezwa kwa awamu hadi ukarabati na upanuzi wa hospitali kongwe nchini utakapokamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumhakikishia Mheshimiwa mbunge Noah kuwa hospitali ya wilaya Olturumet Arusha ni miongoni mwa hospitali ambazo zitafanyiwa ukarabati na upanuzi.
Mheshimiwa Noah Saputu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru pamoja na maswali na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nitakuwa na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka kuuliza, je, kwa kuwa hospitali hiyo ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais kupanuliwa kwa muda mrefu, je, hospitali hiyo iko kwenye idadi ya hospitali 21 zitakazokarabatiwa katika bajeti ya 21/22? Lakini swali la pili, kwa kuwa hospitali hiyo inatoa huduma kwa watu kina mama na watoto vijijini ambao hawana uwezo wa kupata huduma za afya kwenye hospitali binafsi ambazo ni gharama kubwa, je, serikali sasa haioni ni wakati muafaka wa kuiweka hospitali hiyo kwenye bajeti ya 21/22 ili na yenyewe iweze kutoa huduma bora kwa wananchi wetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Dr. Dugange, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Noah Mollel mbunge wa Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimhakikishie kwamba ahadi zote za viongozi wetu wa kitaifa ni kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na nimhakikishie kwamba hospitali hii ya Olturumet ni miongoni mwa hospitali ambazo zimepewa kipaumbele, na nimhakikishie kwamba katika mwaka wa fedha huu 2021/22 tumeanza na hospitali 21 awamu ya kwanza, lakini tutakuwa na awamu ya pili ya hospitali zile nyingine ambazo zinabaki, na nimhakikishie katika awamu hiyo ya pili hospitali hii ya Olturumet Arusha ni miongoni mwa hospitali ambazo zitaingizwa ili ziweze kufanyiwa upanuzi na ukarabati. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba hospitali hii inatoa huduma kwa wananchi vijijini na wengi wao ambao hawana uwezo, na ndio maana serikali imeendelea kuhakikisha kwamba inaingiza kwenye orodha hospitali ambazo zinapewa kipaumbele kwa ajili ya ukarabati ili iendelee kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi katika maeneo hayo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Noah kwamba jambo hilo linafanyiwa kazi na mara fedha zikipatikana hospitali hii itakarabatiwa ili iweze kuendelea kutoa huduma bora kwa wananchi.